Kufanya kuweza kuliokoa liwalo na liwe,
Jagwa.
hakuna la kufanya kuweza kuliokoa
Siku moja lazima kujirusha lazima.
hayo yakishatokea, hakuna wote daima. Musa wapi Dorijo
Jagwa alikuwa hatari bwana, sikudanganye mtu.
Kelume kenge
Hakuna mziki mzuri kama huu, ndio mziki wenye ujumbe kapigage.
Jagwa kwa mara ya nne. Ismaili Sumba Asomoni Mikumi
Hapo ndio kupiga namna hii.
Ah, Dobi Mkongwe.
Na kwa vitu vyangu baba.
Misere
We!
Hizo wanakuwa wanagusa moja moja ba.
presha ya jiji bwana.
Hali yangu masikini.
Acha Dobi Mkongwe.
Tulia wewe, umefuata vitu hujafuata hivyo.
Hayo mambo anakuwaga Mwananyamala.
Hiyo kitambo sana, mtu mmoja anaitwa Jorijo, mpishi wa mapilau huyo.
Mwananyamala nzima.
Mwananyamala nzima, Mwarabu wa kwanza kupika mabiliani huyo.
Anaitwa Jorijo.
Jorijo kupika biliani, huyo ndo aliniita mimi kwenye ndondo.
Mwarabu wa kwanza alikuita.
Aliniita mimi kwenye ndondo, sio kwenye ndondo maharage, maharage mpira wa miguu. Mimi niko ndani nakinukisha, nje Jago anangurumisha huko. Baba Pili huyo alikuwa anangurumisha mpiga jela.
Kipindi Baba Pili.
Baba Pili huyo. Ah! Kitambo hiyo nje kuna nani mpiga ngoma huyu nani Mazinge. Kuna Ijamo mpiga kinanda Ijamo mpiga kinanda Kawe na hizi.
Msasani huyo Ijamoka huyo unazungumzia.
Ah, hiyo Jakisimira ipo nje bado natoka zake Morogoro mara mje Kisimira.
Bado mdogo mdogo.
Hajakaribishwa Jagwa. Jagwa ametimia. Kuna huyu Machupa mtoto wa Tegeta huyu. Alikuwepo naye.
Igoshi alikuwepo.
Unauliza vumbi wazi.
Kwa director Gola mzee wa kupaisha.
Hiyo kitambo. Bado una kama kawaida huyo. Ah!
Dobi Mkongwe.
Malizia hapa fundi wa mpira kuanzia 61 mpaka 99, ukinipa mbaya nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya. Mzee wa inside 10.
Inside 10.
Inside mimi sio kesho unaambiwa. Mimi mwanaume ambaye alikuwa naika hapa na hapa. Ukiweka hapa kwenye body freezer.
Chest in the building.
Body freezer wazungu wanaita.
Body freezer.
Kuliko ndio unafika barabara.
Hamna.
Mbona umekuja ai?
Ah, kuna sehemu kidogo nimekula ndondo, unajua fundi umeme.
Ah, vipi lakini?
Kama kawaida, Mungu anajalia.
Mambo yanaenda. Ji, umeadimika kaje shura mbu. Najua ulichokifuata.
Dambala, Dambala.
Unataka nini?
Dambala.
Vitu bado vipo bwana. Sio bongo wa biskuti hiyo. Vitu amna unavyonifanisha mimi kwa mtu mmoja anaitwa Tigana Lukinja.
Tigana Lukinja.
Kocha mmoja wa mpira. Ndio kama mimi unavyoniona.
Kumbukumbu kibao.
Na vitu kibao. Ah! Na nitakupa siku historia yake huyu bwana, alikuwaga Mtibwa, nitakupa siku historia yake jinsi alivyokuwa anakizungusha huyu bwana.
Huyu bwana Tigana alikuwa Mtibwa. Usiku kuna media moja nasikia anachambua chambua mara kocha huo.
Yupo, nitakutajia. Siku nitakukodisha namba lake nitakupa naye.
Hakuna shida.
Na najua ulichokifuata.
Ndio.
Ndio maana umekuja hivyo.
Ndio.
Penda yote wewe.
Ah. Wewe mwenyewe unajua kali nina sweti.
Leo sasa kaka nakupa dambala. So la nini? Nakupa dambala la watu wanaojua mpira, wanaopiga mpira kikweli kweli.
Dambala la watu ambao walikuwa wanaujua mpira kikweli kweli.
Hiyo nakupa timu moja wanajiita Bini Abadi, hao wanatokea Kawe hao.
Bini Abadi wanatokea Kawe.
Bini Abadi, kuna mtu mmoja anaitwa Mboti, sasa hivi Kigamboni tajiri mmoja anaitwa Mboti. Yeye alikuwa Bini Abadi, tajiri Mboti Mwarabu mmoja. Wewe alikuwa mtamu sala anajua mpira hatari.
Ah!
Hiyo ndio timu yake.
Ndio.
Mboti, tajiri Mboti. Huyo yuko Kigamboni no.
Ndio.
Kibada huko kajenga.
Kibada.
Nakupa timu yake wakimwona kina Bini Abadi wenyewe. Nakutajia square. Timu ya kucheza nayo kwa kucheza na nanilia wakabakaeka.
Kaba kaeka.
Soko pakabana, kabakaeka. Waje uli hatari wakabakaeka.
Bwana ile dambala ngana sio kitoto, sio kipolepole.
Au kabakaeka walikuwa mtu mmoja alikuwa anaitwa nani huyu? Huyu alochezaga nje huku. Nitamtaja baada ya mpira ukiisha.
Ndio.
Mtoto kumaliza hili dambala.
Ndio.
Ngawena Ngawena.
Ngawena ngawena.
Ngawena Ngawena mchezaji wa kwanza kucheza ligi ya nani? TP Mazembe huko Kongo.
Ndio Mtanzania kwanza kuchezea hapo kabla si huyu nani bado.
TP Mazembe. Ngawena Ngawena. Hiyo beki ya mpira baba ukiona imesuka muda wote ile inalombaya kama Msomali unaambiwa.
Ah?
Hiyo alikuwa icheki na mtu Ngawena Ngawena ninavyokuambia. Anita Ngawena Ngawena beki kasuka unaambia watu walivyomwona akajua Sharobaro. Wakajua striker au midfielder. Huyo Ngawena Ngawena alikuwa kitasa bwana wewe.
Ah?
Kafundisha hata Tabora United alikuwa mtu mwanaume.
Ngawena ngawena.
Kacheza sana mpira Msumbiji kamaliza soka lake huko. Ah, watu ndio wamemshia ndani ya Tanganyika Packers.
Tanganyika Packers.
Ngawena Ngawena.
Ah.
Watu wanauliza nani nani Mzambia, Mkongo, Mburundi, kumbe ni Mtanzania. Baba anapiga shoka sio poa.
Anaitwa Ngawena Ngawena.
Ngawena Ngawena.
Alichezea timu gani Ngawena Ngawena?
Huyo kacheza ligi kuu.
Ah?
Prison si wapi? Kote kapita pita huko. Ngawena Ngawena. Beki ya mtumba ichekeshi hiyo. Haina kucheka na ngedere wala nyani.
Mtanzania wa kwanza kucheza TP Mazembe.
TP Mazembe, timu ya Kongo huyo.
Ngawena Ngawena.
Ngawena Ngawena beki ya Mtumba alishuka hapo ndani ya Tanganyika Packers baba.
Ndio.
Huyu alikuwa hatari, juu anaenda, chini anaenda. Acheki na nyani wala ngedere. Ngawena Ngawena. Alikuwa achekeshi. Beki ya kati, beki ya kati kweli. Ngawena huyo kasuka kimuona. Unaweza kusema huyu Sharobaro au midfielder au winga, beki baba.
Watu walieleza
Uende mpira mtu abaki, mpira uende abaki mtu.
Ngawena Ngawena.
Huyu alikuwa achekeshi Ngawena Ngawena.
Kabakaeka hiyo.
Kabakaeka hiyo.
Wakina Mbozi hao.
Wakina Mbozi hao.
Wakina Chie.
Wakina Chie, Kilo Chie yuko na ndugu yake Hawazikilo huyu. Hawazikilo yuko uhamiaji Tanzania.
Hawazikilo. Umesema uhamiaji saa hizi huo.
Yuko uhamiaji. Ndio timu ilikuwa Kabakaeka hao.
Ndio. Ndio.
Hatari hao. Sasa hapa nataka nikupe listi moja ya walikuwa wanacheza nao wapinzani wao wanajiitwa Bin Habad.
Bin Abadi. Unanipa squad ya Bin Abadi.
Nakupa squad ya Bin Habad.
Ndio.
Kesho ukija nakupa mziki wa Kabakaeka.
Hao Kabakaeka.
Wabisha ndio walimfunga Bin Habad penalty walienda nayo wakashinda wao. Au sio poa, mtu wa Ndumba alikuwa naye.
Ah?
Nitakupa mpaka watu wa Ndumba wao nitakutajia.
Hakuna shida.
Kesho nikija nitakutajia. Hiyo nakupa namba moja. Namba moja mtu mmoja alikuwa anaitwa Mshamu. Mtoto mmoja kutokea Mikovila, Mshamu Chuchuru.
Mshamu Chuchuru.
Mshamu Chuchuru huyo golikipa mpira anadaka hatari huyo.
Huo ndio miemba mitatu.
Huyo ndio miamba mitatu yote alikuwa anamaliza yeye. Kipa sio sifika, kama saa 12 haoni. Huyo alikuwa anaona. Mwenyezi Mungu.
Haya jicho lake bovu.
Jicho lake moja alikuwa bovu, lakini alikuwa anadaka hatari kaka yake na Shabani Dile.
Ndio.
Jitu namba limeenda hewani katika familia yote sio kwa vipaji. Kuna huyu Shabani Dile. Sio na mdogo au Dile mdogo yule askari naye.
Ndio.
Wote wanakipiga unaambiwa. Lakini wawili wamebarikiwa kwa makipa, mmoja anacheza ndani.
Ah.
Nakupa squad ya nani nimekuambia?
Au Bin Abadi.
Bin Habad. Timu inaongozwa na Waarabu hiyo.
Ndio.
Wale walikuwa na hela hatari. Hiyo namba moja nimekutajia Chuchuru, Chuchuru namba mitatu mfungi. Ukimfunga wewe mwanaume, chochote wewe weka kwa Chuchuru. Kipa katimia mwenye dara zake. Sio kipa mfupi, kipa anakuwa kijeba hata kimpigia hapa eh. Mwanaume kaende wani. Jitu lenye miraba yake lilikuwa linadaka unaambiwa hatari. Chuchuru, Chuchuru. Nakupa namba mbili. Situmii nguvu nyingi kwenye namba mbili.
Ndio.
Namba mbili mtu mmoja alikuwa ananyoga vipara anaanza kusema matenki ya maji. Wewe usi mfupi si. Kafifia anaitwa Tight Kamba.
Tight kamba.
Nani kaua, nani kaua, nani kaua Tight, nani kaua Tight.
Tight. Tight.
Tight Kamba ndio kwa fullback namba mbili. Ya Bin Abadi. Umeelewa?
Ndio.
Wametimia Bin Abadi namba mbili Tight Kamba ndio kapteni kala yeye.
Pechi unasemaga.
Upande mwingine Beji akiwa alie na kupa fullback namba 3. Mwamba mmoja anatokea JKT huyo. JKT Ruvu. Kipindi hiko wako hapa ndani.
Wanafanya mazoezi ndani.
Ruvu JKT, Ruvu JKT, JKT au JKT unaona wewe, je, sasa hivi JKT Tanzania. Timu hii unaona wewe.
Hii hapa.
Kuna mtu mmoja fullback ya kushoto mpaka aje kutokea duniani. Fullback ya kwanza kukaa kipa. Kipa kwa padi, kipa alikuwa kadi nyekundu kati ya timu hii hapa na hii.
Simba na JKT.
2005 nakupa hiyo Simba na JKT Taifa. Kipa akapata kadi nyekundu. Fullback wa JKT mmoja anaitwa Geda Mo Kesi Mapande.
Gedamo Chris Mapande.
Geda Mo Kesi Mapande. Huyo fullback akamwambia leo ikae kipa mimi.
Baada ya nani kipa kula umeme
Amekaa kipa yeye.
akakipa yeye.
Geda Mo Kesi Mapande wenyewe wanamuita wauni.
Gedamo Chris Mapande.
Huyo alikuwa anajua mpira hatari, anatokea timu hii JKT. Hakuna kama huyo fullback.
Nga kushoto.
Kwanza fullback mbishi kwanza fullback.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Hiyo namba ngapi nimekupa?
Hiyo namba 3.
Namba 3 nimekupa, nakupa namba 4. Namba 4 mwamba mmoja hivi anaitwa Shaibu Nayopa huyo.
Shaibu Nayopa.
Kutoka na JKT huyo baba, Shaibu Nayopa. Watu hapo Ruvu wao unaambiwa.
Ah?
Bin Abadi analana yeye kaenda kuchukua kijiji hapo kati.
Hapo muda huo wa vijana bado hawajaingia kwenye chombo.
Vijana bado hawajaingia. Watu wanatafuta maisha, wanatafuta ajira hapo kipindi hicho, watu hawaelewi. Wana usakata hatari, watu sasa hivi wasema sakata mpira.
Ndio.
Mchezaji hivi anasakata mpira anukia body display, kajichora kajipiga wewe hivi kama watoto wa Kinondoni ama Sharobaro.
Pogba.
Pogba.
Mpira wake wa kideo kwenye TV.
Ana kwa kama Edward Songo au nani?
Edward Songo.
Eh? Au huyu Giggs anachezea timu ya Green Warriors huyu nani wamuita Kisoki. Wachezaji wa sasa hivi kuna wachezaji huko.
Yule mchezaji maplasta kibao ana nani?
Kama anataka kumfanya mtu pressure.
Nani anasuka.
Huyo mwanaume alikuwa hatari Shebu nayo pa namba 4 huyo unaambiwa. Huyo alikuwa anasereka mdodo. Afana kwamba simama afande, simama afande. Tuko kazini hapa sisi tunalipa mchezi bure. Ongea mara nyingi.
Ana yani yeye sio askari lakini yupo kwenye yupo kwenye chombo.
Alikuwa yupo kwenye chombo tayari. Kila anakuja kufanya bala lake mtaani huko kwenye ndondo.
Kaanambia simama askari.
Simama hapa kama upo kazini atuchekeshi sisi. Haina kucheka na ngedere.
Si unajua wale wa intake muda wote wanakuwa kama nani.
We, huyo namba ngapi huyo?
Huyu umeniambia namba 4 huyo.
Namba 4.
Ah.
Nakupa sifa ya namba 5.
Ndio.
Mtu mmoja hivi.
Ndio.
Ushamjua nani?
Hapana.
George Minja.
Majiminja.
George Minja.
George Minja hatari wewe huyo sentafu.
Walidi wa barafu.
Malizia kwenye unasema goli msemo wako.
Walidi wa barafu mwache acheze rafu.
Balafu.
George Minja namba 5 ndo sentafu.
Sentafu. George Minja mtu mzima sasa hivi kashakuwa.
Ndio.
Bwana anaupiga mwingi yule baba. Nyuma alikuwa katizi mtu.
Ah, Pelini.
Akatizi. Zamani watu wakacheza kiakili bwana, hatumii nguvu nyingi. Mchezaji mpaka kuumia atake mwenyewe.
Ah, wachezaji wa zamani.
Mabeki wa zamani walikuwa na akili nyingi, control nyingi sana. Nasema mwenyewe na bibi tatu. Ball control, ball position, ball talent.
Ndio.
Walikuwa na bibi mabeki wa zamani. George Minja huyo beki wa mpira unaambiwa alikuwa hana mfano huyo. Huyo anaambiwa vyura wote wa mama wote anaambiwa bila kumwona George Minja bini bado haoni la. George Minja.
Ah.
Unaweza kama ndio anafunga, kumbe kazi yake kuzuia. George Minja sentafu hilo.
Sentafu tu lakini ile
Baba mmoja wa maana.
ndio
Nakupa namba 6. Hii habari bwana walijipanga bwana namba 6 bwana. Namba 6 wameenda kumtoa huko.
JKT tena.
Jeke kama kawaida yao wanatoa huko. Mtu mmoja mtu wanaenda kuwaiba kule.
Walikuwa wameingia mkataba na JKT. Asi jirani walikuwa wanavuka.
Wanavuka bwana njooni kidogo.
Kawe tumlalakuwa hapo nyuma.
Tunakonja tukipige hapa. Namba 6 mtu mmoja anaitwa Blai.
Blai.
Bryson Yaule. Bryson Yaule kiungo wa chini huyo unaambiwa huyo anausakata hatari hata mamake kulia anafikia kushoto.
Kiungo wa chini anafikia kushoto.
Wenyewe mtu Aule again.
Au ule again.
Aule again na nini nipe nikupe tena, nipe nikupe tena. Ana baya chekeshi huyo, haina kucheka na ngedere.
Ah, kumbe nipe nikupe tena imeanza muda sio kampa.
Umeelewa? Mda soka mpaka mpa tena.
Imeanza nipe nikupe tena.
Nipe nikupe tena hii hapa soft hiyo 2 2 na 5.
Mbili na ngapi imeanza? Kweli.
Sikongope na kama anaongopa hata wenyewe akija hapa anakumbuka hiyo.
Miaka 10 mbele ndio inakuja kampa kampa tena.
Kampa tena. Ya leo hiyo tushaichoka si? Namba 6 alikuwa Bryson Yaule huyo.
Bryson ya ule.
Ndio alikuja kumaliza dimba tu namba 6.
Ndio.
Mnakuja kwa mtu mmoja namba 8 wao.
Midfield ya juu hiyo.
Midfielder juu hiyo inasambaza upendo hatari. Hiyo midfielder imekamilika hiyo. Hiyo inakaba, inapiga pasi, inatoa na maelekezo uwanjani. Haijai kukosa. Sijui sasa hivi iko wapi yule baba. Sijui boli lake limeenda kustafia wapi. Anaitwa Sospeter Manyasi.
Sospeter Manyasi.
Sospeter huyo. Huyo alikuwa JKT Tanzania. Ruvu alikuwepo, lakini Isa Kanduru.
Kweli nani waliamua kuchukua wachezaji wa JKT?
Si mfupi hivi.
Manyasi huyo.
Manyasi. Sospeter Manyasi. Huyu ana balaa, anaweza kukusanya nyie mgongoni, akauliza mnataka niwafanyie nini hapa? Mnachohitaji nini? Kukushani yake sio masiara. Anaiomba tena kule, afu mwanaume achoki.
Sasa usikamanda. Tumeniambia alikuwa JKT.
Mwanaume alikuwa achoki. Au Simba na Yanga alikuwa anamjua vizuri akikutana naye. Tuache unafiki, tusiongee unazi. Tuongee uhalisia.
Ndio.
Kipindi hicho. Kwa sababu hata ukiangalia mwenye kazi moto mwenye kacheza naye kabla ya kwenda huku Simba alikuwa kwenye JKT, anajua mziki wake bwana mwenye.
Kasimoto huyo. Anamjua uzuri.
Bwana mjua, tusiongee unafiki. Umeelewa?
Nakuelewa mkongwe. Nakuelewa.
Huyo namba ngapi?
Sospeter Manyasi namba 8 midfield ya juu umeniambia.
Namba 8. Winga wa namba 7 ndio alikuwa huyo Amos Mugisa. Naye JKT katokea. Sasa sijui kocha, sijui wapi.
Naye katokea hapa. Amos Mugisa.
Amos Mugisa. Ana upala baba mmoja mrefu alikuwa winga namba 7.
Ndio anamwaga mitungi.
Anamwaga mitungi muda wote. Anatiririka, unaambiwa kama kala miguu ya kware, unaambiwa hapa kiongozi alikuwa anatembea namna hii. Au bini bado ametimia baba, uwanja wa kusakata unasakata kweli. Jezi zao walikuwa wanavaa jezi za Argentina, ndio jezi yangu.
Ibn Abadi hao.
Bin Abadi hao. Waarabu wanahitaji Ibn Abad.
Ibn Abad. Kuna aini yenye shadda lazima uikazie pale.
Kweli.
Ibn Abad.
Bin Abadi. Winga namba 7 ndio alikuwa huyu Amos Mugisa.
Amos Mugisa.
Kija namba 9 bwana mmoja anakaa kwa Manjunju, mwana Nyamala, nyumba yao hii Mbuyu. Anaitwa Mohamed bin Dau, huyo ndio alikuwa namba 9 wao.
Hamid bin Dau.
Sitoweka vichwa huyo. Huyo aje kufunga goli hivi sijui kwa mguu, lazima ndonga tatu zote lazima kuwekea hapa. Mohamed bin Dau, huyo ndio striker wao juu anasimama.
Ndo anasimama juu hapo.
Anasimama juu, msumbufu. Ukimwona hivi mwembamba mwili wake kama ana mwaskoseli, lakini alikuwa hatari. Alikuwa na laana za dunia. Anaweza kuweka mgongoni akamwambia nyinyi mnataka nini? Ukimwekea kichwa tu kapiga. Yeye hata jiwe hivi. Kwake kwa sababu mazoezi yake nyumbani kwake uani kule kulikuwa kuna matofali kaweka hivi katengeneza kama matofali kata kuyanyonga.
Ndio.
Kwa hiyo ndo mazoezi yake. Anakimbilia mdogo mdogo kaa tena.
Ah, matofali kaeka kama anataka kuyanyonga ndo anapiga eda fulani.
Mohamed bin Dau striker huyo, striker vichwa.
Mohamed bin Dau.
Akacheza cheza ni ligi kuu, alipita pita ligi kuu.
Ndio.
Kapita na Mwenyezi Mungu kamjalia akapata zake kibanda akatulia nyumbani sasa hivi. Kimya kwa kwake kajenga. Striker zamani Mohamed, unapozungumzia swala la boli, Mohamed bin Dau naye ana mchango mkubwa sana Kwenye masuala ya ndondo. Kapita pita ligi kuu sijui Pamba sijui wapi kapita pita kote.
Ndio.
Wachezaji wote wanaona ligi kuu.
Ndio.
Yeye ndio faza wao.
Ah, nakupata mkongwe.
Umenipata vizuri? Nakupa namba 10. Bin Abadi alikuwa na watu kaka. Namba 10 Bin Abadi alikuwa na wao.
Watatu.
Nakutajia. Kuna Mboti, tajiri wa Kigamboni.
Ndio.
Mboti, Mwarabu mmoja huyo hatari na yeye.
Ndio Mwarabu ulioniambia.
Ana balaa msumbufu kufuru. Yaani walivyo kama nzi. Acha ujinga tu.
Atengeneza asali.
Anatengeneza asali. Huyo Mboti. Ana udevu naambiwa wewe ukimwona sasa mwanamke basi hizi kapita kwenye makwapa Mboti. Kiungo wa boli alikuwa katimia naye. Bin Abadi alikuwa na watu bwana. Bado ana Kare Mangongo. Kale Ongala huyo.
Kali Ongala, mtoto wa marehemu Lemi Ongala.
Kale Ongala huyo. Huyo kacheza mpira Ulaya.
Huko.
Uingereza. Akija yes no. No man. Yaani pia ilikuwa akija muda wote. Mboti ndo akaenda kuongea na English yule bwana.
Ah, kwa Mwarabu huyu mzungu ndio referee.
Kipindi hicho anakuja, anatoka zake Ulaya, timu ya kwanza kuja kuchezea Bin Abadi. Anatua ndani ya Kawe.
Kashushwa.
Kashushwa.
Bin Abadi alikuwa na watu.
Anasema ni machupa chupa go mwenyewe. Asma ni machupa.
Ah.
Namba 11 wao alikuwa na mtu mmoja anaitwa Isa Kanduru, sasa hivi kocha Green Warriors. Huyo striker alimwambia Tambwe, wewe nini wewe mtu gani unatumia vichwa kama nyoka? Walikuwa wanapishana kwenye uma. Tambwe akauliza hivi ni askari? Akaambia askari mchokozi.
Yaani sijaelewa. Huyu umeniambia nani?
Isa Kandulu, Sela kaanza kuanzia kabataje ingia kwenye chombo, msela, alafu yupo kwenye chombo, ukimwona yupo kimya, ana nidhamu hatari unaambiwa.
Isa Kandulu,
Yeye mtoto akikuona jambo.
Ndio alimwambia? Alimwambia.
Alimwambia Tambwe mwenye kichwa kikubwa kama mfuniko wa bungo, wewe Tambwe nini wewe? Magoli yako ya vichwa anakupiga mpaka anakuua. Tambwe akaogopa, anaambiwa mechi ikawa imepoa. Hiyo ilikuwa Ruvu Shooting na Yanga.
Ah?
Nakukumbusha. Hiyo nitakupa hiyo nayo.
Hakuna shida mkongwe.
Hiyo ilikuwa sio poa unaambiwa.
Hakuna shida.
Namba 10 shakutajia alikuwa ngapi? Namba 10 alikuwa kwa kwenye namba 13 hapo alianza huyu Kale Mangongo.
Watatu umeniambia watatu. Mmoja. Kali Ongala.
Ndo alianza.
Ah, ndio.
Umeelewa? Namba 11 akaja kumaliza mtu mmoja aitwa Isa Kanduru Mawe.
Isa Kanduru.
Isa nani?
Isa Kanduru mawe.
Isa Kanduru Mawe. Huyo ndio alikuja kumaliza shughuli. Sera ya zamani hiyo.
Hiyo Bin Abadi kaka.
Hiyo Bin Abadi. Nimekupa mziki wa kina Mboti, Tajiri Mboti. Nimekupa mziki wao.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Na sio na tena upande wa namba 10 nilikuwa nimekosea kidogo samahani. Kale alianzia nje. Namba 10 alianza mtoto mmoja kutoka Tanga. Naye kwa alikuwa.
JKT. Ah, kweli wanani walingiubia na JKT.
Hussein Bunu ndo alicheza namba 10. Kale Mangungu kidogo alichelewa.
Au kanza Babu Bunu.
Kaanza Babu Bunu kuja kumalizia shughuli bwana gonjwa kwa mtaki Belenge ndizo kisukari. Unaambia alikuwa anafunguka hatari.
Ndizi kisukari.
Mzee wa Bunju.
Ndio.
Mwenye sasa hivi anajiita nani li Bunju Finest.
Bunju Finest.
Wapo yeye nani na Selembape, Sadi Kingilisho wanajiita Bunju Finest.
Ila nani sio Bunju Finest?
Nani?
Musa nani?
Huyu Teswarere sio Bunju Finest, yeye kawe Finest mwenyewe.
Teswa leo. Yeye kwa Finest.
Ana shughuli wa nini ana nini sasa kwenye soka.
Mpaka anaambia kwenye aje.
Soka alijitendea haki. Wewe mpira kaacha bado mdogo, sasa hivi tunaye daktari.
Daktari.
Timu yake ya kazini daktari. Sijamtibiana. Daktari, sema daktari nzuri. Naomba chome sindano pale nikutana.
Yeah. Alafu unaona toka ingia kwenye chombo kana kama kazeeka.
Anazeeka.
Anazeeka, mtoto mdogo anajizeesha.
Anasema nyumba tatu kumbe mwenyewe kapanga. Yaani uongo umepanga. Tuachie naye.
Teswa lele kumbe amepanga kaka.
Achana naye. Tuache soka kale cha bado mdogo.
Ndio.
Umeelewa kwa makini.
Ndio.
Au nimekutajia nani?
Au umetarajia Bin Abadi.
Bin Abadi hao. Nimekutajia listi yao. Sababu nje walikopo hao.
Watatu.
Mtu alikopo huyo. Kale Mangungu. Bwana Mboti.
Ndio.
Tajiri maki na kusema wanapo tajiri Mboti.
Tajiri Mboti.
Bosi wa Kigamboni. Mwarabu wa kwanza kucheza mpira kabata Mo Salah. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na nili sababu ya tatu ndo akawa uchupa go, Asman Machupa.
Asmani Machupa.
Mbona alikuwa na watu? Kuna mtu mmoja Bin Abadi namkumbuka, da Mungu amlaze mahali pema peponi jamaa. Ajibonge. Alikuwa anajua kweli mpira mwembamba, ukimuona ana shughuli hatari, marehemu bwana mshikaji wangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ajibonge jamani, tusikose. Huyo bwana alikuwa mtu wa mpira na yeye. Mtu mmoja anacheka kila ana shughuli anaingia kipindi cha pili. Miguu yake alikuwa ukiona membamba kama mswaki ndani ya jaji. Bin Abadi alikuwa na watu nyinyi.
Ah!
Kuna huyu Atibu Go huyu alikuwepo.
Atibugo.
Umeelewa? Kuna Baba Kaila huyu. Sasa hivi anafanya kazi ya Rasali Mwinyi.
Ndio.
Bin Abadi siku akisema waitani hapo utachoka wewe. Wana kijiji, wana UJJ huyu wa sasa yuko Morogoro huko.
Ndio.
Wana huyu Musa Asadi Mgosi kacheza Bin Abadi, kacheza Maskani Fresh ukikumbuka. Nani huyu Credo Mwaipopo kacheza Bin Abadi. Nani mwingine Abu Mtiro, Abu Ramazani, wamecheza wote Bin Abadi.
Kweli squad ilikuwa sio kipole pole.
Hapo nimekutaja Bin Abadi. Mziki wa Bin Abadi umeishia hapo. Hiyo ndio Bin Abadi anakufa kwa penalti. Kwa hiyo kesho nikija nitakwambia Bin Abadi sana kutajia timu ya Kabakaeka.
Ya nani hiyo? Kabakaeka.
Kabakaeka au hatari na hao.